Kasema Muhammad alikuwa juu kusoma.
Ndio.
Muhammad alikuwa juu kusoma kweli, Muhammad alikuwa juu kusoma. Na ila sisi Waislamu, imani yetu sisi Waislamu tunaamini Torati aliyepewa Musa anatuhusu, tunaamini Zaburi kapewa Daudi anatuhusu, tunaamini Injili kapewa Yesu anatuhusu. Manabii wote sisi tunawakubali. Na ndani ya Uislamu ukiwa utawakataa manabii wa hauwezi kuiona pepo hata siku moja. Mimi nikwambie kitu, Muislamu akimtukana Yesu aendi peponi. Anakuambia kwamba majina ya Mwenyezi Mungu 99. Halafu anakuambia ukisoma hii anatoka majini mangapi?
99 yanaingia kwenye chupa.
Sasa wewe unamuona huyu mtu ana akili huyu? Yaani huyu mtu ambaye atakuelewa haelewi, maskini ya Mungu. Sisi Yasini tunasoma kama ulinzi ambao tumeshushiwa na Mungu. Mkipatwa na shida someni sura hii. Hakuna majini wanaotoka wala wanaoingia mule alafu wanaenda kuchagaza watu. Hakuna iko kitu she. Sasa nikwambie wakati wa Injili, wakati wa Yesu, watu walikuwa watoi mapepo wachafu.
Walikuwa wanatoa.
Walikuwa wanasoma Yasini, sio? Ilikuwepo?
Mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu, kama ilivyo kawaida chaneli hii leo tumepata tena bahati ya kuja kuongea na Ustadhi Shafi. Tutajifunza mawili matatu. Hasa leo kubwa ni juu ya Qur'ani, Qur'ani tukufu. Labda tujue kwanza kidogo historia yake, imetoka wapi Qur'ani tukufu mpaka hivi leo sisi tunaitumia. Ustadhi, habari ya leo?
Asante sana, salama kabisa. Mambo yanaendaje bwana?
Mambo poa, asalamu alaykum.
Wa alaikum salam. Sisi tunashukuru Mungu hatujambo, alhamdulillah. Mambo yanaendelea vizuri tu, alhamdulillah.
Sasa sisi tunashukuru kwa sababu tukipata maswali ambayo yanatutatiza tunakuja tunauliza. Labda sasa kidogo ungetuambia kwanza kuhusiana na Qur'ani. Tuijue kwanza kidogo Qur'ani. Qur'ani imeundwa na nini, imetengenezwa na nani na ilitoka wapi?
Tunaposema Qur'ani tunazungumzia maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowateremsha kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam karne ya 7 mnamo mwaka 611 AD. Qur'ani ndio iliteremshwa. Lakini kabla haijatufikia sisi duniani kulikuwa na mahala ambayo Mungu kahifadhi Lauhin Mahfudh, katika mlango, katika mbingu iliyohifadhiwa, ambayo Qur'ani yote ilikuwepo pale. Kutoka pale kuja duniani ikawa inateremka kwa namna ya matukio yanavyotokea katika dunia. Kwa hiyo Qur'ani tukizungumza kwa ukamilifu wake kabisa, Qur'ani tuseme ni maneno ambayo wanadamu wanatakiwa washikamane nayo. Na Qur'ani yote mule kuna tauhidi mule ndani yake, kuna historia mule ndani yake, kuna makatazo mule ndani yake, kuna maamrisho ndani yake mule katika Qur'ani. Na hii Qur'ani yenyewe ukamilifu wake kabisa una juzuu 30, lakini ina sura 114 na kila sura moja ina bismillahi moja. Lakini unaweza watu wakajiuliza swali, mbona kuna sura katika Qur'ani haina bismillahi? Kuna sura moja inaitwa surati Tauba haina bismillahi, imeanza tu baraatu minallah, haina bismillahi ile. Na wafasiri wanasema haina bismillahi kwa sababu ilishuka wakati wa vita, na neno bismillahi arrahmani ni rehma kwa watu wote. Lakini kwa sababu imekosa bismillahi, unaweza kusema kuna sura katika Qur'ani imekosa bismillahi, basi idadi ya 114 haiwezi kufanyaje? Haiwezi kutimia. Lakini Mungu alishajua kuna watu watahoji. Kuna sura inaitwa Namli, Mungu akaika bismillahi mbili. Moja inaanza, moja ipo aya. Suleiman anaandika barua kwa Malkia Balkis. Barua inaanza kwa kusema innahu min Sulaimani wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Zikatimia 114. Lakini akaweka aya 6236, akatamka maneno 76440, akaweka herufi 322,373. Hii ndio Qur'ani ukamilifu wake. Tunajua alifu ziko ngapi, tunajua be ziko ngapi. We ukitoa aya moja tu, si tutakwambia hiyo sio ya kwetu.
Na mwandishi wake ni nani?
Qur'ani iliandikwa chini ya uangalizi. Kule juu mbinguni iliandikwa na malaika. Kwa mujibu wa 81:12, malaika ni waandishi wa Qur'ani wa Mwenyezi Mungu. Lakini iliposhuka duniani iliandikwa Qur'ani na maswahaba, lakini ikiwa chini ya usimamizi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakati inaandikwa Mtume anasomewa, na wakati anasomea anawaambia sawa sawa, chini ya usimamizi wake. Kwa hiyo haijawahi kupotea. Niliwahi kuona nakala moja, ulikuwa unamhoji mtu mmoja anaitwa Daniel, akasema Muhammad alikuwa hajui kusoma.
Ndio.
Muhammad alikuwa hajui kusoma kweli, Muhammad alikuwa hajui kusoma. Na lau kama Mungu angemfanya Mtume Muhammad anajua kusoma, yani watu wangesema hii Qur'ani kaiandika mwenyewe. Umeona hikma ya Mungu?
Okay.
Yani wangesema kabisa bwana kaiandika mwenyewe. Lakini swala la mtume kutokujua kusoma sio shida. Ukisoma 7:14 Yohana, Bwana Yesu kaingia katika hekalu akawa anafundisha. Wayahudi wanaulizana, amepataje kujua elimu ambaye hakusoma? Sio, umeelewa? Kuna elimu na kusoma, eh?
Ndio.
Manabii wana elimu japokuwa hawakusoma. Na mtu anaweza kusoma akaikosa hiyo elimu. Ndio maana Mayahudi wanashangaa, amepataje kujua elimu ambaye hakufanyaje? Hakusoma. Lakini 6:45 Yohana andiko linasema kwa maana manabii wote watakuwa wamefundishwa na Mungu. Na ndio maana katika Qur'ani Mungu anasema katika 53:3, allamahu shadidul quwa, 53:4, 5, 1 zote nasema wama yantiku anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Muhammad atamki kwa matamshi yake mwenyewe, anachotamka anaambiwa na Mungu. Allamahu shadidul quwa, Muhammad kafundishwa na malaika mwenye nguvu sana ndio aliyemfundisha. Iqra, asoma, naye anasema iqra, soma.
Tunajua kama ni kitabu kitakatifu kinaweza kutumika kwa njia nyingine, labda kufanya uhalifu. Kama kwa mfano tunavyotumiaga kisu, tunajua kisu kinatumika kwa ajili ya kazi za kawaida, lakini mtu anaweza akatumia Qur'an inaweza kutumika katika kufanya jambo labda la kichawi au la kimajini, majini machafu.
Qur'ani huwezi kutumia swala la uchawi katika Qur'ani, huwezi kutumia hivyo vitu. Na kama Qur'ani inakuwa inatumika swala la uchawi, niliwahi kukwambiaga kwa mujibu wa Biblia kuna mtu alikuwa anafanya uchawi kabla Qur'ani. Yule mtu alijifunza wapi wakati Qur'ani haipo? Kwa hiyo Qur'ani huwezi kuitumia katika masuala ya uchawi. Isipokuwa Mungu Qur'ani anasema ni ponyo ama tiba kutokana na uchawi au kutokana na maradhi yoyote yale. Qur'ani ni tiba, inafundisha namna ya kujitibia na inafundisha namna ya kumuomba Mungu na inafundisha nini ufanye unapopatwa na maswaibu. Kwa mfano, kuna aya ambazo za kujikinga ambazo mwanadamu anatakiwa akilala azisome, au mwanadamu anapokuwa na shida azisome. Qul a'udhu birabbil falaq, sema najilinda kwa Bwana wa asubuhi. Min sharri ma khalaqa, najilinda na shari na zile alizoziumba. Wa min sharri nafathati fil uqadi, najilinda mimi na shari za wanawake wanaopulizia katika vifundo. Wa min sharri hasidin idha hasada, najilinda na hasidi pindi anapofanya husda zake. Hii ni Qur'ani ambayo ukisoma unajilinda. Umeelewa? Kinga kwako maanake kul a'udhu birabbin nasi, najilinda kwa Bwana wa watu, maliki nasi, mfalme wa watu, ilahi nasi, Mungu wa watu. Najilinda na nini? Min sharri alwaswasi alkhannasi, najilinda na shari za alkhannasi, ambaye anatia wasiwasi, alladhi yuwaswisu fi suduri nasi, ambaye anatia wasiwasi katika vifua vya watu, minal jinnati wan nasi, anatokana na majini na watu. Kwa hiyo Qur'ani ni ponyo, sio Qur'ani unaweza kuloga mtu. Qur'ani ni ponyo.
Okay, kwa sababu watu ambao tupo nje kidogo na elimu ya Uislamu, unapotajia Qur'ani tunakuwa tunaunganisha mambo kutokana na story tunazozisikia. Unakuta mwingine alisikia story, mwingine alisikia story. Kuna hii story kwamba ukikojolea Qur'ani unapata ukichaa. Kuna watoto wengi wanatokea katika ugomvi wa hivyo kwamba mwenzake anamwambia hivi na mwingine anajaribisha. Haya yana ukweli wowote?
Sasa huyo Mungu mwenyewe anapoamua, kwa sababu sio kitabu chetu, mmiliki wa kitabu ni Mungu. Sijui unanielewa. Kwa hiyo Mungu anaweza kufanya chochote anachotaka kwa sababu ya kitabu chake kilivyofanywa. Aidha akiamua kukufanya hivyo atakufanya, akiamua hakufanya hivyo kwa sababu anakuona hujui chochote. Kwa hiyo hayo ni mambo yake mwenyewe Mungu, sio sisi. Yani sisi hatuna uwezo huo. Sijui unaelewa. Ndio maana kuna kipindi hapo ulisikia kuna watu walikojolea Qur'ani. Alafu sisi tumshukuru sana Bwana Mtume Muhammad. Mtume aliuombea umma usiangamizwe mpaka siku ya Kiyama. Sijui unanielewa. Aliwaambia Mungu, umma wangu usiuangamize mpaka siku ya Kiyama. Nyuma zilizopita mtu akifanya jambo anapigwa hapo hapo. Eh? Mungu anadidimia. Wewe unakumbuka kaumu Lutu alivyofanya maasi, Mungu alifanya nini? Sodoma na nini mnaita?
Sodoma na Gomora.
Sodoma. Si Mungu salididimiza. Sasa hivi yale maasi hayapo. Mbona Mungu adidimize? Mtume aliuombea umma huu usiangamizwe mpaka siku ya Kiyama. Ndio tunatesa. Mwizi anatesa, mzinifu anatesa, mchawi anatesa, kila mtu anatesa kwa sababu ya rehema ya Bwana Mtume Muhammad.
Okay. Sawa kabisa. Niliongea na Ustaz Daniel Mwankemwa, huyu ni mwalimu wa neno la Mungu wa Kristo. Yeye akawa anasema Kwenye Qur'ani, kwanza Qur'ani imetengenezwa na vitabu vingine vimetoka katika Torati. Labda hili likoje, ili kwamba imetoka katika Torati, Mtume Muhammad alikuwa anaenda kwa Mkristo mmoja alikuwa anamsimulia, alafu akimsimulia anaenda anawaambia watu wake wanaandika.
Hakuna ushahidi huo. Ndio maana nakuambiaga kila siku mtangazaji, watu wanachukua maneno ya kuokota okota. Yaani anazungumza maneno ili afurahishe jamii. Hazungumzi maneno kwa ajili ya kuiokoa jamii na kuiendeleza jamii na kuifanya jamii mkubali. Yaani watu wanazungumza maneno kwa ajili ya chuki. Unajua kile chuki ilivyo? Kwamba mimi nazungumza lolote kwa ajili ya kuchukia. Wewe unapotuambia Qur'ani eti imekopi kwenye Torah ni maneno ya uongo kabisa. Qur'ani kitu chengine, Torati kitu chengine, Zaburi kitu chengine, Injili. Ila sisi Waislamu, imani yetu sisi Waislamu, tunaamini Torati aliyepewa Musa anatuhusu, tunaamini Zaburi kapewa Daudi anatuhusu, tunaamini Injili kapewa Yesu anatuhusu. Manabii wote sisi tunawakubali. Na ndani ya Uislamu ukiwa utawakataa manabii hauwezi kuiona pepo hata siku moja. Mimi nikwambie kitu, Muislamu akimtukana Yesu haendi peponi. Muislamu akimtukana Yesu hagusi uzima wa milele, au Isa hagusi uzima wa milele, haendi peponi, kwa sababu hawa tunawaamini ni manabii walioteremshwa na Mungu kwa ajili ya kupeleka neno la Mungu mbele na kuionya jamii ifanye mema iache. Wewe ushawahi kumsikia katika maisha yako Muislamu anamtukana Yesu? Wewe kufikiria yupo?
Hapana.
Hakuna, kwa sababu ni mtume anaheshimika katika Uislamu. Na tunakubali alifanya miujiza mingi, isipokuwa wa rasulan ila bani Israil, kwamba Yesu alitumwa kwa wana wa Israeli. 15:24 Mathayo, Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Ndio iko tunachoamini. Lakini usikisi tunamtukana Yesu. Japo utasikia watu wanamtukana Muhammadi, wanatukana Uislamu, lakini Uislamu ni marufuku kunyanyua sauti yako kutukana dini nyingine wala Mungu wao. Ni marufuku, si kazi yetu kuwalingania. Jamani, huku ndio sahihi njoo.
Okay, mitume yote na manabii mnawakubali. Kwa nini Wakristo labda huwa wanakuwa katika upande wa kupinga Mtume Muhammad peke yake? Hiyo ya kwanza, hiyo ndo nachojiuliza hicho. Shida kubwa huwa inakuwa ni nini?
Yaani shida kubwa iliyokuwepo, Wakristo wengi wanafata mapokeo, hawafati vitabu namna vinavyosema. Yaani anafata mapokeo ya wachungaji kanisani, mapokeo ya maaskofu, mapokeo ya mapadri. Hakuna Mkristo anayesoma kitabu ukaona kabisa kwamba huyu anasoma kitabu anataka kujua. Unajua sisi tuna utofauti na Wakristo sana. Sisi mtoto wetu anaanza alifu mpaka msahafu anamaliza, anajua kuswali, anajua udhu ukoje, anajua ibada ikoje, anajua kila kitu. Ikifika mahala kachelewa msikitini, au mimi nikichelewa msikitini swala imeisha, nitaenda nitatawadha mwenyewe, nitakuja nitaswali, nitarudi zangu nyumbani. Sijui umeelewa. Na ikiwa mimi nimeswalisha mbele nimekosea, kwa sababu hii ibada watu wote wanajua nyuma inayofanywa. Nyuma utasikia subhanallah, maana yake ananiambia bwana umefanyaje?
Umekosea.
Umekosea, hatuendi mwendo huu, hatujawahi kusoma hivyo. Na niking'ang'ania mwisho kabisa kutapata kikao. Bwana, maneno umeyapata wapi? Ah, bwana nimeyatunga kichwani na uimamu basi siku hiyo. Kwa nini? Kwa sababu tuna utaratibu wa kusoma vitabu na tuna utaratibu kujua ibada zetu zikoje. Lakini kwa upande wa Wakristo, kila kanisa lina utaratibu wa ibada yake. Leo inafika mahala hakuna kitabu kinachoelekeza Biblia inavyosomwa kwamba ibada itakuwa moja mbili, saa fulani mtaswali hivi, saa fulani hivi mswali. Mtu Jumapili atakwenda kanisani. Mimi nishawahi kuona makanisani kule mchungaji anasema, mwingine yuko nje anachungulia dirishani. Au hujawahi kuona?
Ndio.
Kaja kuswali na sasa ana kiswali nini? Haijulikani namna muundo wa ibada ilivyo. Kakobe alikuwa anafanya ibada akienda zake Uingereza na waekea TV watu kanisani. Sasa ibada ndio ipo namna hii kweli? Haiwezekani, hakuna ibada hiyo duniani. Ibada sharti wewe mwenyewe ujue ibada hii inavyofanywa inafanywaje. Leo ukienda kanisani umechelewa pale Jumapili, unasikia wenzi wanaimba Mungu akipenda tuta, na wewe unaunganisha Mungu akipenda tuta, unasubiri misa ya baadaye tena labda ndio uje kufanya ibada. Hakuna ibada hiyo kaka duniani. Ndio maana nawaambia katika Sefania 3:9 Mungu anasema hapo ndipo nitakapowarudishia mataifa lugha iliyo safi, ili wapate kumtumikia Mungu kwa nia moja na wamuite Mungu kwa nia hiyo. Wewe unadhani dini gani duniani inamtumikia Mungu kwa nia moja? Ni Waislamu tu. Yaani hamna cha kukataa. Mimi Muislamu nimetoka hapa naenda China, China Kichina sijui. Napata shida, lakini ukifika wakati wa swala, Mchina Kichina anakaa wapi?
Pembeni.
Allahu akbar, Allahu akbar. Unaingia msikitini. Tena wewe unawaswalisha Wachina nyuma.
Allahu akbar mpaka salamu alaikum warahmatullah, salamu alaikum pale, kila mtu na jambo lake. Toka hapa nenda Uingereza, hakuna God the Great. Ikifika wakati wa swala, Kiingereza pembeni, tuna swali Mungu kwa nia moja. Nenda Ukorea, nenda lugha yoyote, hamuelewani, lakini wakati wa swala maelewano yatakuwepo kwa sababu mnatumia lugha hii moja na inajulikana mfumo wa ibada. Haya, Mkristo hapa nenda China, utaswali?
Itakuwa ngumu.
Ndio maana nawaambia hapana, ndugu zangu, huku mimi napoona ndo sahihi. Sijui umeelewa.
Sawa, kulikuwa kuna swali nilimuuliza kuhusiana na miujiza. Wachungaji wa sasa hivi wanafanya miujiza na kweli wanawapata waumini wengi sana wa miujiza. Akasema kuna baadhi ya miujiza inakubalika, lakini miujiza mingi inafanyika siku hizi ni uongo na wanatumia mpaka yale mafuta. Akasema kwa ile swala la mafuta, mafuta sisi Wakristo tunayo na Waislamu nao wana mafuta yao. Hivi ni kweli kuna mafuta ya Waislamu, yani kwa ajili ya tiba, labda kuondoa mapepo, kuondoa majini?
Unajua bwana, kuna mtu anaweza kuzungumza jambo wewe ukajiuliza. Unaposema kwamba mtu anakuambia Mkristo tuna mafuta yetu na Waislamu wana mafuta yao. Ina maana mafuta ya tukisema tukitumia mafuta taa ndio ile ya Wakristo wana mafuta taa, Waislamu wana mafuta gani? Mafuta yote ni moja tu. Hakuna mtu mwenye mafuta yake. Mafuta yote yameumbwa na Mungu, na kwa bahati nzuri kabisa katika Mathayo 24:24 Yesu alisema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, yamkini wapate kuwapoteza hata waliokuwa wateule. Yesu kwanza hapa anakubali watatoa ishara kubwa na nini? Na maajabu, yani watafanya hivyo vitu, lakini watakuwa wanataka kuwapoteza watu. Mafuta yapo kweli na yanatumika kanisani, wanatumia na Waislamu sisi tunayatumia. Ni mafuta.
Yanatoka wapi?
Mafuta yanatoka katika miti. Sawa, kwa mfano mzaituni. Sawa, ndio mti mkubwa sana hata katika Biblia Waamuzi 9:8, mzaituni ndio umebarikiwa na miti wenzie. Je, unanielewa? Sijui nikusomee hapa.
Labda nisomee kidogo hapo tuone.
Waamuzi 9:8. Unajua bwana, watu wanazungumza vitu ambavyo wao wenyewe hawavielewi. Hii hapa. Siku moja miti ilitoka uli kuutia mmoja mafuta uwe mfalme juu yao, ikauambia mti mzeituni, tawala wewe juu yetu.
Yeah.
Usikiage sasa mtasema mafuta ya zaituni hayo, usikiage?
Ndio.
Story ndio hii sasa kwenye Biblia. Huyu anasema hajui kitu.
Yeah.
Sijui umeelewa.
Na mafuta yale kuna kitu yanafanyiwa, achana vile kwamba labda yanatoka kwenye huo mti, labda yanagemwa, yanafanywa nini, yanawekwa labda kwenye chupa. Kuna kitu kingine yanafanyiwa, labda kuombewa, kufanyiwa nini?
Sasa sisi kwetu sisi Waislamu mafuta kama hayo yakishakuwepo, labda mafuta ya zaituni, kuna mafundisho tumefundishwa sasa. Bwana, soma sura fulani, yasomee sura fulani, yasomee sura fulani. Na kuyasomea unamuomba Mungu ayazidi kuyatia nini? Nguvu yale mafuta. Sijui umeelewa? Unamuomba Mungu, ya Rabbi, kwa sura hizi naomba haya mafuta yatie nguvu, kwa sababu ndio mti uliofanyaje, uliobarikiwa. Mzaituni ndio mti ambao hapiti mchawi wala mwanga kwenye mzaituni. Ndio maana hata Biblia unasema miti yote ilitoka ikaenda ukautia baraka mzaituni, kwamba wewe ndio mfalume wetu. Sijui unanielewa? Kwa hiyo sisi tunayasomea yale mafuta. Kuna aya ambazo Mungu katuambia hizi aya zinabatilisha uchawi. Unaona? Hizi aya mtu akirogwa msomee sura hii, mtu akiwa kafanywa husda msomee sura hii. Mungu mwenyewe anatoa muongozo ule wa namna sisi ya kufanyaje, ya kufanya. Na mafuta haya labda nikusomea hata wakati wa Yesu. Kuna watu bwana wanazungumza vitu shehe wangu wao hawaelewi kabisa. Wakati wa Yesu, hii hapa Marko 6:13. Umeiona?
Ndio.
Wakatoa pepo wengi, sawa? Wakapaka mafuta watu wengi waliokuwa wagonjwa, wakafanyaje?
Wakawapoza.
Sasa shida nini? Huyu mtu anazungumza kitu akijui she, au anazungumza kitu kwa chuki she, anazungumza kitu kwa fitna she. Biblia inakubali hata wanafunzi wa Yesu walitumia mafuta ya zaituni, ndio mafuta yaliyokuwa bora. Na ndio maana si mtume akatufundisha mtoto akiwa analia usiku mpake mafuta ya zaituni, yasomea aya za kubatilisha uchawi, mpake atalala vizuri kabisa. Sasa mtu akikwambia kwamba eti mafuta hayo anasomewa jina la Mungu, si Allah majina 99, ukiyasomea yale mafuta majina 99, si ndio hivyo shehe?
Alisema unasoma majina 99 ya Allah kwenda juu na kushuka chini.
Uongo mkubwa sana, uongo mkubwa.
Kuna majina 99 ya Allah.
Mungu ana majina 99. Walillahi al-asmaul husna fad'u biha. Mungu ana majina mazuri, muombeni kwa majina hayo.
Sema unasoma kutoka juu kwenda chini na kutoka chini kwenda juu.
Sasa ndo uongo huo.
Akasema
Sasa ngoja kwanza yale majina yalivyo kwanza. Allah, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Qudus, As-Salam. Chini wapi juu wapi sasa? Mimi nimehifadhi sasa, chini wapi juu wapi? Yaani ni mambo mengine uongo tu shehe. Yaani mtu anaamua kusema sijui hajajiandaa, sijui kitu gani, mtu anaropoka tu anasema. Haya ni majina ya Mwenyezi Mungu. Kwa mfano nikwambie katika 10:19 Marko, wanafunzi wanamwambia Yesu, Bwana Yesu, hata mapepo wanatutii kwa jina lako. Kwa jina la?
La Yesu.
Umeona hivyo?
Ndio.
Kumbe hata jina la Yesu kipindi hiko mapepo walikuwa wanafanyaje?
Wanayatii.
Sembuse majina ya Mungu wasiogope wachawi. Sijui umeelewa mfano?
Nakuelewa.
Umeelewa? Kwa nini majina ya Mungu asitumike kuondoa uchawi? Na sisi kashatuambia tu. Sasa wewe unataka kumuomba Mungu leo unamuombaje? Si lazima utaje jina lake. Ewe Mwenyezi Mungu, nijalie mimi duniani moja. Si ndio hivyo? Kwa hiyo Mungu anasema tumuombe kwa majina yake.
Ndio.
Wala sio kwamba eti sasa huo ni uongo wa dhahiri. Eti tunasoma kuja toka chini kwenda juu. Juu wapi chini wapi? Wakati huo ukiamua kuyasema majina unaamua kuchanganya, ukaamua hivi unaambiwa Mwenyezi Mungu. Si ndio hivyo? Yaani hayana mpangilio kwamba limeanza hili mwisho ili hapa. Wewe mwenyewe utakavyoamua kuyasoma. Sasa mtu anakuambia unasoma kutoka chini kwenda juu, uongo mtupu, wala hakuna kitu.
Anasema mnasoma pamoja na aya Surati Yasini. Sura hiyo Surati Yasini ina nini hasa imekosea?
Yasini ni sura ambayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa anatafutwa, unaona bwana, ilisomwa sura ile wakati anaondoka. Kuna kipengele waja'alna min baini aidihim sadda wa min khalfihim sadda. Mungu akajalia wale makafiri wanaomtafuta Muhammad ulinzi, akamwekea mtume mbele, akamwekea ulinzi nyuma, alafu Mungu akawafunika wale makafiri ukawa hawamuoni nani? Mtume Muhammad. Kwa hiyo na sisi tunapopatwa na matatizo, Mungu anasema someni sura hii kama alivyoisoma nani? Mtume wenu, na nyinyi mtapata nini? Ulinzi kwa sura hii. Sasa shida ni
Nakwambia unaposoma hiyo Surati Yasini anatoka kwa majini 99 anakuja anaingia kwenye chupa. Yale majini, yale mafuta ukichukua tone ukimpaka mtu yanaanza kukimbizana kuyakamata majini mengine.
haya. Sasa hapo anakuambia kwamba majina ya Mwenyezi Mungu 99.
Ndio.
Halafu anakuambia ukisoma hii anatoka majini mangapi? Sasa wewe unamuona huyu mtu ana akili huyu?
99 anaingia kwenye chupa.
Yaani huyu mtu ambaye atakuelewa haelewi, maskini ya Mungu. Sisi Yasini tunasoma kama ulinzi ambao tumeshushiwa na Mungu. Mkipatwa na shida someni sura hii. Hakuna majini wanaotoka wala wanaoingia mule alafu wanaenda kuchagaza watu. Hakuna iko kitu she. Sasa nikwambie wakati wa Injili, wakati wa Yesu, watu walikuwa watoi mapepo wachafu.
Walikuwa wanatoa.
Walikuwa wanasoma Yasini, sio? Ilikuwepo.
Hapana.
Sasa mbona hoja za unaona unaje uone kama hoja za kitoto? Hizi ni hoja za kitoto ambazo mtu ambaye anazungumza udhani labda elimu yake ndogo. Kipindi cha Yesu watu wanatoa mapepo wachafu, Na wanapaka mafuta, wanaponya wagonjwa kabla ya Muhammad, kabla ya Qur'an. Sasa anatuambiaje maneno hayo? Bwana, sisi ni kweli tunasoma Yasini kwa ajili ya kinga na mafuta kwa mujibu wa Biblia yapo yanatengenezwa, na sisi katika Uislamu Mtume katufundisha namna ya kuyatengeneza hayo mafuta. Haswa tiba kubwa ni mafuta ya mzaituni. Mimi nayo yale pale.
Na mtu akipakwa haya mafuta anaweza kweli akawa anakimbia kimbia kama anavyosema Ustadh Daniel.
Mafuta haya akipakwa mtu, yule mtu anakuwa na mashetani. Umeelewa kaka? Yule ni mgonjwa anayepakwa. Yale yanafanya kazi kumuumiza yule mgonjwa, kumuumiza yule nani? Shetani anaumia. Sasa akiumia shetani anatafuta nafasi ya kufanyaje? Ya kukimbia. Wewe yale mafuta ukichukua ukijipaka hapa wewe utafanya tena. Kuna kitu kitatokea kwako? Kwa sababu sio mgonjwa.
Hapana. Okay.
Na hapa katika Biblia inasema wakawapaka nani?
Wagonjwa.
Sasa shida nini she? Kwani kanisani wanavyofanya yale mafuta kuna wengine wanadondoka?
Sio wote.
Kwa sababu wengine sio nani?
Sio wagonjwa.
Sio wagonjwa. Kwa hiyo yatakaye mdhuru ni yule mgonjwa, na sio kwamba yanamdhuru yule shetani, anapata tabu kwa kuumia na yale mafuta.
Okay.
Umetosheka?
Nilikuwa najiuliza sana hilo swali muda mrefu kwamba inawezekana kweli wanasoma, yeye alivyoona huyo Daniel labda naye kaona sehemu au kaambiwa au kasoma kabisa kwamba unasoma hayo majina ya 99 yala kutoka juu kwenda chini, kutoka chini kwenda juu, alafu nasoma na surati Yasini, majini yanatoka huko inakuja anaingia kwenye ile chupa, alafu kimpaka mtu yale majini yanaanza kufukuza.
Lakini wewe si umeona mwenyewe kwamba wanaodondoka wote wana ugonjwa wa majini, si ndio hivyo? Lakini wazima wote wadondoke kwa sababu hayawadhuru hayamadhuru wajini. Kwa sababu gani? Wao hawaumwi.
Kwa hiyo yale mafuta yanapotengenezwa, wale wagonjwa ndio yanawapa shida na yanawaumiza wale mashetani. Sio, unanielewa kaka? Kwa hiyo shetani akiumia, shetani atafuta mbinu ya kufanyaje? Ya kukimbia. Mwingine anasema, niacheni mimi, mnaniua. Hujawahi kusikia hivyo vitu?
Ndio.
Sasa shida nini sasa? We mzima ile hakufanya chochote. Isipokuwa we mzima ukiyapaka yanakuwa kama vile kinga fulani hivi, yani unajilinda na unajua mashetani hawapatani na vile vitu. Kwa hiyo unakuwa ndio maana tunaambiwa hata watoto wetu tupende sana kuwapaka mafuta ya zaituni, tuwapake mafuta yaliyosomewa. Kwa sababu gani? Yanakuwa wadudu wachafu wanakuwa hawayapendi. Hivi unaonaje kupambana na shetani? Mungu angesema lazima tuwe na bunduki hivi, ingewezekana kweli? Lakini Mungu atoa kitu dhalili, hawa mimi nawadhalisha kwa mafuta tu ya zaituni haya. Ikingeni nayo hayo.